Sisi TANESCO mkoa wa Kilimanjaro tukaona tutumie fursa hii kama njia moja ya kujiunganisha na wateja wetu kwa lengo kuu kubwa la kutaka kuongeza wigo wa watumiaji umeme katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tukaja na kauli mbiu inasema unganishiwa umeme, pikwa kwa umeme, umeme ni nishati nafuu zaidi jikoni. Sababu iliyotupelekea tuje na kauli mbiu hiyo ni kwa sababu ya moja ambayo nimeitaja awali kwamba tunataka kuongeza wigo wa watumia umeme katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia tunaendeleza kampeni ya matumizi ya nishati safi jikoni. Kwa hiyo tuta majiko tutayatoa, kutakuwa na kampeni mbalimbali ambazo zitafanyika. Tutatoa majiko kwa watumiaji umeme, lakini pia kwa wale watumiaji wapya wa umeme ambao tutawaunganishia, tutatoa majiko kwa kila wilaya. Na leo kwenye ufunguzi rasmi tumeanza na Moshi, wilaya ya Moshi.
Leo nimefarijika sana. Sikuwa na matumaini makubwa kwamba ningeweza kutembelewa na wageni kutoka TANESCO. Kwanza kwa kunipa jiko ambalo mimi kwanza ilikuwa ni ndoto kwangu. Leo hii nimefurahi sana kwani itakuwa linatumika nyumbani hapa na mke wangu. Na mara nyingine tulipokuwa tunatumia matumizi ya kuni na mkaa, mara nyingine nilikuwa nagombana na mke na watoto kwa ajili ya chakula kuchelewa. Lakini kwa sababu leo tumepata jiko ambalo ni fursa kwa sisi, ugomvi ule utakuwa umeisha. Ugomvi na mke wangu utakuwa umeisha, na hili jiko itakuwa ni fursa kwetu kubwa. Kwanza tutakuwa tunakula kwa wakati, alafu pili yale maradhi ya kukohoa kohoa, mafua kwa mke wangu na watoto yatakuwa hamna. Tatu, si tutakuwa mabalozi wazuri kwa wananchi wetu wa kijiji cha Maendeleo na kitongoji chetu, kusambaza, kuwaeleza uhalisia wa matumizi mazuri ya jiko hili la umeme.
Tumetoa jiko hili kwa baba hapa na mama. Lengo kubwa walikuwa hawajaanza safari ya matumizi ya nishati safi, kwa hiyo tunataka na wao waanze na watupe ushuhuda. Wakati mwingine elimu inaweza ikatolewa, lakini kukiwa na shuhuda kwenye jamii ya wale wananchi husika, lengo linakuwa linatimia kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo huyu kama mtumiaji wa umeme ambaye tayari alikuwa na huduma ya umeme, leo tumewaletea elimu ya nishati safi ya matumizi ya umeme kwenye mapishi, kwa lengo kubwa kwamba umeme kwenye matumizi ya nishati safi ya umeme kwenye mapishi inaokoa muda, umeme ni salama, lakini pia ni gharama nafuu mno kwenye matumizi ya mapishi.
Kweli watu wanateseka sana, hasa na upikaji wa huku vijijini. Binafsi mimi nashukuru sana kwa kutembelewa na kuipata hii fursa. Ninashukuru sana na Mungu ajalie na kila mmoja apate pia elimu hii na aweze kuwa na hii huduma ya umeme.
Kauli mbiu inaendana na tukio ambalo tunakwenda kulifanya kwenye wilaya zetu za hapa mkoani Kilimanjaro. Tutatumia fursa hii kuwaunganisha wanawake, wakina baba kwa ajili ya kuweza kutumia umeme. Kama ambavyo tunajua kuna madhara mengi sana ya kutumia mkaa, lakini kuna madhara mengi sana ya kutumia kuni. Kutumia umeme katika Pika na Umeme ni moja ya kampeni ambayo inakufanya kuokoa nguvu na muda.